Leo hii nimewaandalia makala ya mapenzi ambapo kichwa chake cha habari kinahusu hali ya kupenda. Je, ni nini maana ya kupenda? Kwenye kupenda kuna mambo mengi sana, kwani kwenye mapenzi kuna yule ambaye anapendwa na kuna yule pale ambaye anapenda. Unaweza sema ni tofauti, lakini ni sawa, kwani mwanaume anaweza akapenda pia akapendwa, na pia mwanamke anaweza akapenda pia naye akapendwa. Si rahisi kujua hiyo maana, lakini kwa makala hii fupi ambayo ina mambo mengi ya kujifunza ndani yake, utaweza kupata njia sahihi, japo kujaribu kupenda au kuacha kabisa mahusiano, kwani kuna muda mahusiano yanakuwa katika hali ngumu ambayo yanamfanya mtu kufanya maamuzi ambayo yanakuwa si mazuri, kwani mahusiano yanaua na pia yanajenga. Chozi lako la thamani ni silaha kali inayotumika kuniadhibu siku hadi siku. Sijui nilichokifanya, ila nahisi msamaha kwangu unatosha kufuta makosa yangu yote ambayo nilishakufanyia hapo nyuma. Kosa langu lilikuwa kukupenda bila kuzingatia hisia zako, na wala sikujali utajisikiaje pale ambapo utapata ujumbe huu nilokupatia. Kwa sasa sitakuwa na nguvu ya kujitetea wala kusema neno lolote kwako, ila ningependa upate ujumbe huu na ufanyie kazi, kwani kufikiria madhara ambayo yatapata baada ya kusoma ujumbe huu. Ila kwa ujumla ni msamaha tu ambao utatosha kuniweka huru kwa sasa. Mapenzi ni silaha kali inayotumika kutuumiza wanyonge ambao huwa tunaingia katikati na kujikuta tunashindwa kupigana katika vita hiyo na kupoteza vyote tulivyopanga kuvipata. Unaweza ukajiona upo sawa, lakini si rahisi kuweza kukidhi mahitaji ya gharama ulizoamua kuchagua na kukaa katikati yake. Chanzo chake ni kikubwa na kukiepuka si rahisi kama kilevi ambacho umezoea kukitumia siku hadi siku. Yatakuumiza na kukuacha ukiwaza kamwe na usipate unachokitaka. Si haba kupenda, kwani utajiona mtu fulani hivi special uliyepata ulichokitaka, lakini siku ya siku itakuja utajuta kwa nini uliamua kuchagua ile njia ambayo ulichagua mwanzoni. Njia ya mwanzoni ilikuwa ni safi na inayovutia ambayo haukuona kama ina vizingiti vyovyote, lakini baadaye, baada ya kutendwa, utaiona ni njia mbaya ambayo machoni kwako itakuwa si rafiki na hutaipenda kamwe. Je, waweza kumsahau yule aliyejitolea kwa hali na mali kuhakikisha kuwa anakuwa na wewe katika kila hali, ikiwa ni hali ya huzuni na pia hali ya furaha? Jibu linaweza likawa tofauti, kwani kila mmoja anachagua njia yake ambayo atapita, kwani kila mtu ana mawazo yake yanayotofautiana na mwingine. Kuna wengine huchukua maamuzi magumu na kuamua kufanya kitu ambacho kina madhara kwake na pia kina madhara na kwa mwenza wake, bila kuzingatia hisia ambazo moja kwa moja zitaenda kuumiza yule mlengwa kwa ujumla na yeye pia. Kwa vijana wenzangu, njia pekee ya kuepuka haya ni nyingi, kama kujaribu kuacha kabisa mahusiano mpaka pale utapokuwa tayari, kwani mahusiano mazuri hayahitaji haraka na yanahitaji uvumilivu sana na usiokuwa na kifani, ili tu kupata hitaji lako la moyo wako na yule ambaye atakujali na kutambua umuhimu wako kwa ujumla, atajali hisia zako, atakupenda na utampenda. Ni vizuri kuvumilia na kukaa chini kutafakari, je, ni nani ambaye nitampenda na ni nani ambaye atanipenda kwa moyo wote. Jina langu ni Wahabi Rajabu, mwandishi wa makala hii, pia ni msomaji wa makala hii.